Tarehe 2 Aprili mwaka 2015, mauti yakabisha chuo cha Garissa. Majira ya alfajiri, baadhi ya wanafunzi wakifanya maombi ya asubuhi, wengine wakilala, wakitarajia kuamkia siku nyingine katika safari yao ya kuondoa ujinga. Mamia ya walioponea mtutu wa risasi walisafirishwa Nairobi kwa matibabu. Uwanja wa Nyayo ukawa mahala pa kujiliwaza, wanafunzi walipojumuika na jamaa zao kwa walioponea. Baadhi ya maafisa wa chuo hiki walikiri ripoti kuwa chuo kingevamiwa ilichukuliwa kuwa mzaha wa siku ya April Fools.
Na wakati huu pia tumebadilisha mbinu wa kazi kwa sababu commanders wa security mbalimbali wanafanya kazi pamoja. Intelligence pia tunafanya pamoja.
Tukio la kigaidi katika chuo hiki litasalia katika nyoyo na fikra za Wakenya, lakini usimamizi wa chuo chenyewe unafanya kila juhudi kubadili taswira hiyo kwa kukipa sura mpya, maanake kuzaliwa upya.
Sasa tumeona afadhali tubadilishe hiyo sura, tuwe na sura mpya ya university ili watu waone Garissa University tofauti, si ile Citizen ilikuwa inaonyesha mbeleni.
Kando na rangi, mabweni yaliyokuwa kitovu cha shambulizi sasa yamefanyiwa ukarabati. Bweni hili la Elgon ambapo wanafunzi wengi walifariki limebadilishwa jina na kuwa Ewaso Nyiro.
January 4th university will be open and tunatarajia walimu. Sasa tunatarajia tukifungua by January wote watarudi hapa Garissa. Walimu ni wetu, hawa walimu ni wa Garissa University, si wa Moi.
Kama unavyofahamu ni shule ya kipekee wa higher learning. Kutofunguliwa ni hasara kubwa, ni kama kusema kwamba sisi Al-Shabaab wametushinda.
Takriban wanafunzi 40 wanaofadhili masomo yao hawajawahi kufundishwa tangu wenzao walipojiunga na chuo cha Moi, lakini sasa
Ninafurahia hasa mimi kwa sababu nitakaporudi kwa huu muda ambaye sijui nitakuwa hapa kwa muda gani, ninaweza nikarudi nikajaribu kung'ang'ana nikaona kama nitamaliza.
swali likijiri ni mikakati gani imewekwa kuhakikisha azimio hilo linatimizwa. Hiki ni kituo cha polisi kilicho ndani ya chuo kikiwa na maafisa 16 wa polisi. Wakati wa mkasa, chuo kilikuwa kikihudumiwa na maafisa 4 wa polisi ambao waliishi nje ya chuo. Wasimamizi wakinuia kujenga ukuta kuzunguka chuo kufikia Septemba mwaka ujao. Lakini chuo chenyewe sio kisiwa. Kimo ndani ya mji wa Garissa ambapo pindi tu baada ya mkasa ulifahamika kurundikwa na maharamia wa Al-Shabaab.
Kuhusiana na huo mpango wa Amnesty, ni kama vijana wangapi wamerejea na ile swala ya kuwarekebisha kitabia imefikia wapi kufikia sasa?
Zaidi ya 300 wamerejea sasa kwa wakati huu, na tunafikiri wengine kama 200, 300 wengine bado wako na mpango wa kurudi.
Miezi mitatu baada ya shambulizi la Garissa, wafanyakazi wa matimbo ya mawe katika kaunti ya Mandera walivamiwa wakiwa usingizini mjini Mandera. 14 waliuawa, wengine wakijeruhiwa. Patrick Macharia alipigwa risasi kutoka mgongoni na ikatokea upande wa kifua.
Sijai kutana na siku kama hiyo mpaka leo, hiyo mambo huwa inanisumbua.
Mkono wake una maumivu na ijapokuwa alishauriwa na daktari asiyofanyisha kazi ya sulubu,
Inanibidi nifanye kazi tu juu hakuna ingine.
mapato yake yamepungua kutoka shilingi 3,000 kila siku hadi 300 kwa siku katika matimbo ya mawe huko Chaka, kaunti ya Nyeri alikozaliwa.
Imekuwa ngumu sana. Hata sijui nifanye nini, hata bibi amenishinda. Juu hata kama ni nyumba nimeshindwa kulipa mpaka nyumba za wenyewe. Niko na miezi 3 bila kama sijalipa hiyo nyumba.
Katika timbo jirani, Mushemi Maina ameketi na mkewe Mary Nyambura, kila mmoja kazini. Mushemi aliponea kifo kwa tundu la sindano.
Mimi nililala chini tu nikiwa na watu sita juu yangu na wamedungwa.
Kwa hii kijiji walikuwa watu watano na walizikwa tu siku moja. Tulikuwa na huzuni sana.
Timbo la Nyeri sio pana kama ya Mandera, tena wachimbaji ni wengi mno, bei ni ya chini.
Bei ya mawe hapa ni shilingi 7 fiti moja na huko ni 28.
Mapema mwezi huu wafanyakazi katika matimbo ya Mandera walishauriwa kuondoka katika maeneo hayo.
Mimi ningetaka kupeana hakikisho kwamba mambo ambayo imetokea April this year katika university na vile walimu walipigwa huko Mandera na Makore Miners, Haitaweza kutokea tena.
Ingawa kovu la ugaidi linachukua muda kupona, bila shaka taifa limepiga hatua kumshinda adui. Julai mwaka huu, kituo cha kibiashara cha Westgate kilifunguliwa upya baada ya miezi 22 kikiwa kimefungwa. Tayari biashara zimeonekana kunoga tena, usalama ukiimarishwa kwa viwango vya kipekee.
Nia ya serikali ni kuhakikisha ya kwamba ugaidi imeondolewa. Shida yetu ni kwamba ni boda yetu na Somalia. Once kama huko Somali government is stabilized, hii ugaidi itakwisha region yetu.
Sam Gituku, runinga ya Citizen,